Simba ni wawakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Tulivyofungwa au tulivyotolewa kwenye klabu bingwa, ari ya klabu ilishuka, lakini sasa hivi ari iko juu sana. Wachezaji wamepata nafasi, hata wale wasiopangwa walikuwa wanapangwa, sasa wamejengewa uwezo. Tunaona mchezaji kama Israeli amekuwa na nguvu, hata akipangwa sasa hivi hamna mtu mwenye wasiwasi. Timu imebadilika, formation imebadilika, timu inapiga watu magoli matatu matatu tena kipindi cha kwanza. Ari yao iko juu sana na wanajiamini sana, wanajiona wao ile nafasi yao ya kujiona kwamba ni majiant imerudi. Kwa hiyo hii inaweza ikafanya wafanye vizuri. Lakini vitu ambavyo vilikuwa vina affect Simba ni psychology, na huyu kocha nimeambiwa na masters ya psychology. Unajua ukiangalia Simba hata ilivyo drop, ime drop kwa sababu mimi nasema wachezaji walitumika kwa muda mrefu sana wa kupumzika. Simba wamefanya vizuri miaka 4 kama mabingwa wa nchi, wamefika robo finali, wamecheza kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo wametumika mno. Timu ikitumika sana ina tend kuchoka. Kwa hiyo itakiwa pumzike na tafuta mtaalamu wa kisaikolojia kuambia kwamba wao ni wakubwa. Psychology nyingine ilivurugika kwa key players wawili wa Simba kuondoka. Lakini sio kweli kwamba wachezaji wawili katika lile jopo zima wanaweza wakafanya kikosi kidrop. Hii iliingia mpaka kwa watu wengine wa ndani kabisa wa Simba, wakaona kama vile kikosi kimekuwa kibovu. Lakini tunashukuru uongozi wa Simba kwa kumleta kocha bingwa wa psychology ambaye amerekebisha akili zao. Sasa hivi Simba haiogopi timu yoyote. Yaani hata ije Real Madrid Simba waogopi. Yaani ile psychology ya kwamba ni klabu bingwa na ni klabu kubwa Afrika imesharudi. Huyu jamaa amewatengeneza vizuri sana. Viongozi wamefanya kazi nzuri sana kumleta huyu kocha. Huyu ndio daktari. Mayele ana goli ngapi?
Ana goli 3.
Kifaru cha Kinyarwanda kina goli ngapi?
Ana goli 4 hivi.
Sasa kwa nini usimzungumzie kifaru cha Kinyarwanda umzungumzie Mayele? Mayele anatakiwa ajifunze kwa Meddie Kagere. Sawa, ambaye anacheza kwa mwaka kama sijui wa 4 au wa 5 kwa mafanikio sasa hivi, mbali ya kucheza Gor Mahia. Yaani ukimchukua Kagere ukiangalia historia yake tangu alivyocheza Gor Mahia mpaka alivyokuja hapa, anaweza kawa ni forward bora kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo Mayele ni mtoto mdogo sana kwa Kagere. Simona ile goli lake alilofunga katikati ya watu kwa kichwa. Ile goli lilifungwa na wachezaji wa Liverpool zamani. Halijawahi kufungwa duniani.
Kwamba ile goli alofunga dhidi ya Namungo ilifungwa na mchezaji wa Liverpool zamani.
Kuna mchezaji mmoja wa Liverpool alishawahi kufunga zamani sana. Ile ni mara ya pili naona goli la namna ile. Katikati ya msitu wa watu amenyanyua viatu, anaweka kichwa, anatoka nyuma anakuja mbele. Ndio maana nimekwambia yule kocha ni dawa. Sawa sawa. Umemwona Morrison anavyochezeshwa sasa hivi tofauti na alivyokuwa anachezeshwa zamani. Hey, anachezwa kama free player, kama anavyocheza Messi. Si ndio? Hey, hata kukaba akabi sana. Anaachiwa, alafu muone balaa atakalotupa. Aucho ni mchezaji wa kawaida sana. Yanga mchezaji mzuri aliyokuwa naye ni mmoja tu au wawili, Feitoto na Yannick Bangala ndio kidogo wazuri, lakini kidogo nao. Lakini mimi namuona Aucho ni mchezaji wa kawaida sana. Hata nani kiungo punda wangu amfikii.
Mzamili wa C.
Mzamiru ni mzuri sana kuliko hata huyo Aucho. Sema tu hatutaki kusifia vya kwetu. Hata Feitoto ni mzuri mno. Yaani angetakiwa afadhali hata aimbwe Feitoto, sio Aucho. Aucho anacheza mpira gani? Wa kawaida kabisa.
Wale
Kwanza mzito Aucho. Mzito kweli kweli. Mimi mwepesi kuliko yeye Aucho.
jina la daktari wa mpira ilibidi waliache.
Unazungumza mambo gani? Labda daktari wa mifugo.
Sawa, wanasema ni mchezaji mzuri Yanga, wamesema ni Kibangala pamoja na Faisal.
Mimi nampenda sana kwanza Feitoto.
Ukiwachukua wachezaji hao ndani ya Simba, unahisi Feitoto akienda ni nani atakaingia ili yeye aingie kwenye kocha Simba?
Nampenda. Kwa sasa hivi hana nafasi.
JB.
Ni mchezaji mzuri lakini sasa utamtoa nani? Utamtoa nani pale? Mchezaji mzuri lakini kwa pale hata nisamee mdogo wangu Feitoto nampenda lakini kwa pale hana nafasi. Tungemchukua tungekuwa na nafasi. Simba kitu kingine. Unajua wale ni wakilishi wa nchi. Usawe. Angekuwa mzuri angeitwa kwenye timu yake ya taifa. Yupo.
Hayupo.
Basi sio goalkeeper mzuri.
Lakini ndani ya Yanga ameonyesha kiwango kizuri.
Ameitwa kwenye timu yake ya taifa.
Hajaitwa kwa sababu kuna mabora zaidi yake.
Manula.
Yuko Tanzania wani.
Salamu alaykum.
Shukrani.